Je, unahangaika kutafuta vioo vya magari? Wasiliana nasi Achman Auto Glass. Ni wauzaji wa vioo vya magari aina zote pamoja na vioo vya bajaji, Bostik na raba. Tunapatikana mtaa wa Sikukuu na Ndovu, Kariakoo, Dar es Salaam. Karibuni sana.
Bismillah. Karibu katika kipindi chetu cha maisha ya ughaibuni. Tunaendelea na ndugu yetu Ras Kajole. Story ni nyingi, story ni bado tunamwaga moto. Kwa hiyo msiogope. Na pia tunapenda kuwasisitiza wadau wetu wakubwa, mu subscribe pia na pia mu comment na mu share pia. Na pia msisahau pia ndugu yetu Ras Kajole. Basi kila ulichokuwa nacho chochote kitu basi unaweza ukamtumia Ras Kajole kupitia namba ambazo zilizoandikwa kwenye hii page yangu ya YouTube. Utatufuata kule, utatutumia hela kwa ajili ya ndugu yetu Ras Kajole pia, kwa sababu ana vitu vingi vya kufanya, au sio?
Ndio hivyo Manisefa, maisha yalivyokuwa.
Anataka kusoma, anataka kupata chumba mwenyewe fresh na kusoma pia. Kwa hiyo tujitahidi basi tuweze kufanikisha hili swala la Ras Kajole pia.
Tunaomba sana bwana ndugu zetu.
Kama unakuwa na chochote kitu, kama utakuwa na shuka, pazia, godoro au nini, basi njoo tuletee, basi sisi tutavipokea hivyo vitu kwa ajili ya ndugu yetu Ras Kajole pia.
Babu Seif, kwa mtu yoyote yule, Mtanzania yoyote yule,
Kwa mtu yoyote Mtanzania yote. Na bahati nzuri chumba tushakilipia kidogo, tupo kwenye marekebisho. Kwa hiyo tukimaliza marekebisho basi tutaweza kufanikisha pia katika swala letu la chumba la Ras Kajole. Lakini bado tuna mahitaji pia ya ongezeko kidogo ya chumba pia.
milisha.
Tuendelee Ras Kajole.
Sefu, mimi namshukuru Mungu mpaka hivi Babu Seif, yani nimefika hii nyumbani Bongo, au sio? Namshukuru Mungu sana Babu Seif, si kwa sababu kuna mengi tu yametokea, na washikaji zangu wengi tu wamepoteza maisha.
Yametokea ya maisha
Sasa kwa si Waislamu hatusemi tumepoteza, tunasema ni wakati umefika, kila mtu ana wakati wake.
wakati
Basi Babu Seif, badala ya kupata habari ya yule ndugu yangu Shaka Zulu yule amefariki, mimi nikawa nimechanganyikiwa, sio?
kufariki
Kwa sababu yule siku yani niliambatana mimi na yeye, na ilikuwa pia sio shughuli zangu, lakini ni ile kutokuwa na ile akili yani, ukikutana mwenzio hivi aliokuwa umeshawahi kufanya naye matukio nini, au sio bwana, inakuwa
Kafariki.
unaona Babu Seif bwana. Basi nikasema no sweat, wacha kwanza tulie.
Mtulie.
Lakini baada ya kusema nitulie, pia nikakutana na mtu mwingine tena. Nakumbuka wakati nimeenda zangu kule NY 19 kule, nataka kuniunganisha na mambo mengine, nikamwambia kwanza tulia, sijapata habari ile Shaka Zulu utamzika lini, au sio? Basi nikakaa siku kama tatu hivi katika ile wiki iliyofuata ile, tukapata habari bwana Shaka Zulu watu washafanya mpango wa kumzika, sio? Bwana vipi, watu wamechangishana bwana wa Bongo nini ili azikwe, sio kumpeleka Bongo haiwezekani.
Haiwezekani.
Kauliza lini anazikwa bwana, kaambiwa kesho Jumatano watu wanamzika Shaka Zulu. Anazikwa wapi? Anazikwa Mobri. Kaambia hapo mimi nitakuwepo inshallah, sio Mungu akipenda.
Na alikuwa Muislamu.
Muislamu. Lakini ilikuwa jina lake mimi la Kiislamu silijui yule jamaa, kwa sababu alikuja tu pale Kepu akawa namuona bichi tu sana, tunakutana mara Cape Town nini, au sio bwana, kwenye matukio tukio ya ajabu ajabu, mara nakuwa naye, au sio bwana, wakati ule nauza bangi Long Street. Manake alikuwa mtu wa kupenda sana robari.
Pombe. Robert.
Yani hiyo ndo uwizi wake sana. Basi zakaja Long Street kule, hey man, kadi yule vipi? Anambia bwana, muone yule mjomba yule mzungu, nimetoka naye mbali yule mbaya, na yule ana makwenzi twenzetu. Basi mimi naacha ujue kuuza ganja, si. Naambia twenzetu Shaka Zulu. Tukenda yeye arukia, mimi nafokoa sio mifukoni. Shaona bwana Babu Seif. Basi ile siku ilipofika ile Alhamisi, Mimi nikatoka pale nikaenda paka Woodstock kule, nikaenda paka maskani. Maskani kule ndo walikuwa watu wamekutana kibao, machizi wote si.
Kibao mob bwana.
Basi wale bongo walikuwa na nini, wakaenda wakaichukua maiti hospitali, ikapelekwa Mobri kule makaburini. Watu wakaenda kazi.
Wakazika.
Mwalimu wetu alikuwa mtoto mjukuu mmoja wa mzee Tambaza huyo. Alikuwa anaitwa sijui Rama Tambaza yule. Alikuwa na rasta. Yaani huyo ndo pale Kepu ndo ustazi wetu sana huyo.
Na Bunju.
Na Bunju pia mtu wa kitabu vile vile. Lakini siku hiyo alikuwepo yule Tambaza yule. Basi watu wakafanya mazishi pale wakamaliza. Watu pale kabaki sasa tunapeana usia, sio? Bwana, si mnaona hivi tunavyoisha, watu wanaondoka hivi, tukiambiana watu hawaelewi.
Hawaelewi.
Unaona bwana, unaona matukio haya. Na haijawahi kutokea hata mbongo mmoja kufikiria akili ya kupanda juu ya zile waya za umeme kukata. Ni yeye Shaka Zulu peke yake.
Na alikuwa kiba sana basi ilikuwa.
Yani hiyo ndio ilikuwa dili yake hiyo. Mpaka akawa anawindwa na polisi wa railway. Yani hao Babu Sefu ukigumiana nao tu kenye miundo mbinu yao ile. Ukigumiana nao hawakubakishi.
Wanakuwa kwa.
Dakika mbili tu.
Kwa hiyo ule zile ngazi pale na ule waya tena ilikuwaje?
Ule wao umeacha vile vile, ngazi nilitoa mimi pale chini.
Si ndio ulitupa upande wa pili
Na nikamvuta naye nikatoka naye nje ya nyenge ile line ile. Ndo kuja zake Woodstock akaenda hospitali akazidiwa, ndo alipodedi. Basi ile ngazi ikawa iko kule kule gugu letu. Na ile nganja likawa liko kule kule gugu letu.
kwa mama?
Basi Mwalimu Sefu baada ya kumaliza kuzika ule mshikaji, mimi nikarudi zangu nyumbani kwangu kwa Mr. Lee. Kana tulia sasa kule, naenda zangu kazini narudi, au sio bwana? Naenda zangu kazini. Maanake kule ndo nyumbani mjomba Sefu, au sio bwana? Basi katika siku zilipokwenda kule NY9 kule. Nakumbuka siku mimi nilikwenda kule kulikuwa na sherehe. Nakumbuka nilikwambia mjomba alikuwa anafanya sherehe zake kama za kuzaliwa hivi. Nilipotaka kuondoka akanipa dili nyingine. Bwana Manikajole, kuna mpango hivi na hivi, ndo nikamwambia bwana tulia, mpango huu. Hebu tulia kwanza, tuangalie dunia inakwenda vipi, kutokana na matukio sasa yameshakuwa yanaandamana, alafu ya matukio yanakuja tena na mambo mengine.
Tulia. Ndakwendaje? Mengi.
Basi katika zile siku nilopita, alafu ujue Mr. Jalali,
Attention all gentlemen. Are you tired of searching high and low for the perfect pair of shoes? Look no further. Introducing Kama Borer, your ultimate destination for premium men's footwear online.
Follow us now on Instagram @Kamabora for more updates.
Mtu mmoja pia anapiga sana kitabu.
Mr. Jalali Msali.
Mr. Jalali pia mwenyewe. Jalali mwenyewe pia mtu wa kitabu sana, najua kuwa anakula mandumu, lakini anapiga sana kitabu. Basi mimi ilifika hii Alhamisi moja, mimi nilitoka nikaenda mpaka kwa Mr. Jalali. Kamgongea Mr. Jalali ile Alhamisi ile. Genge kwake. Kufungua. Abdul, what you remember until today you come in my house? Ambia I remember is you are my brothers. Ambia eti nimekumbuka nini mpaka kwenda nyumbani kwa?
Nyumbani kwake.
Nikamwambia mimi nimekumbuka kwa sababu wewe ni ndugu yangu, kaka yangu.
Kakaangu.
Kaambia okay Abdul. I believe on you, of course, nothing bad when you're living with me, nothing bad happen in my house. Nikamwambia okay. What your problem you have? Kaanza kumpa zile story yani za matukio ya. Nikamwambia mimi Mr. Jalali bwana, nimekuja hapa unipigie dua. Kwanza alicheka sana, alifurahi sana. Akanambia Abdul, who told you that? Naambia many time I see you when you read the Quran, all you things and didn't see you. Many time I see you. You sit in your sitting room, you sitting there front on your house.
Popote yeye anajisomea
You read the Quran. Akanambia Abdul, I think your mind drive you that. Anaambia mawazo yangu mimi ndio yanayoniendesha mpaka kwenda kwake pa.
vile.
Akanambia sasa, you know which is a good day, tomorrow Friday.
Must make a plan to leaving Mr. Lee before adhuhuri, yani kabla ile Ijumaa ile swala ya Ijumaa ile, kabla ya swala ile mimi niwe niko kwake.
Mm. Mm. Kwake. Mm.
Basi Bab Seif mimi nikaona hii itakuwaje kesho.
Mm.
Basi ibidi mimi niliporudi kutoka kwa Mr. Jalali nikaja kwa Mr. Lee, nikamwambia Mr. Lee, unajua kesho bwana kuna kisomo.
Mm. Mm.
Akanambia wapi? Nikamwambia kule nilipokwenda kuzika kule kisomo cha Ijumaa.
Mm.
Akanambia okay Abdul, you can go early in the morning. Of course tomorrow I'm not going to Blue Down, I'm going to Mitchells Plain.
Mm.
So there Mitchells Plain, Shaki is there, there is no problem. Yule jamaa yule meneja wa duka anambia yupo kule kesho Ijumaa.
Mm. Mm.
Sasa haina tatizo, wewe unaweza ukaenda tu.
Haina tatizo.
Utaondoka saa ngapi? Nikamwambia mimi nitaondoka asubuhi tu mapema. Akanambia okay. Basi asubuhi mapema tu mimi nikafanya mambo yangu pale home pale. Nikapona vizuri tu Bab Seif.
Mm.
Kenda zangu mpaka Heideveld, nikapanda treni mpaka town center Mitchells Plain.
Mm.
Kwanza nikamfuata yule Shaki kule.
Mm.
Kamhadisia Shaki kwa sababu Shaki yule ni mtu mmoja yani anayekaa na Mr. Lee mara zote, wakawa wanaongea sana deep deep yani wana maongezi mengi sana na Mr.
Mm. Mm.
Lee.
Mm.
Nikaenda nikamshauri yule Shaki yule, akanambia okay. Na yule Shaki pia anamjua yule Jalal Fire Food yule.
Mm.
Nikamwambia lakini mimi mwaga Mr. Lee na kwenda Mowbray, lakini mimi naenda Philippi kule. Akanambia okay. Basi mimi nikatoka kule kule town center kule, nikapanda gari ya kutoka town center Mitchells Plain ambayo inaenda Cape Town. Nikapita kule kwa kule ice kule, ndio ikanishusha kule Philippi. Mimi nikatembea sasa kwa miguu mpaka kwa Mr. Jalali. Nafika namkuta Mr. Jalali tayari ana mpango wake ule ule, kabandika sufuria tatu nini,
Anakoroga.
anapika clean na biriani.
Mm.
Basi nikaa niko naye pale sasa katika zile mishemishe mpaka inafika saa 6 hivi, 6:30 ikawa vyote vimesha malizika vile.
Maliza.
Kanambia sasa Abdul, itabidi yani hapa sio mimi na wewe tuondoke leo twende msikitini.
Msikitini.
Msikitini yenyewe tunapokwenda tunaenda hii ile ile Rylands, lakini kwa upande wa pili huko ndo watu wameoda vile vyakula vile.
Mm. Vyakula.
Nikaenda naye mpaka kule msikitini, tukauza tukauza, akauza mwenyewe akauza mpaka ilobaki, nikaanza kuwageia watu
Wale mafukara.
fukara wale, watu mfukara, akaanza kuwageia vyakula nini, kamaliza maliza tu tunaingia msikitini tunaswali. Tukaswali ile Ijumaa pamoja ile. Tukaswali kamalizika. Kanambia Abdul, hapa hamna kuondoka, hatuondoki hapa. Kakaa naye tena bwana. Kapiga suna ya kukaa msikitini mule. Tukakaa msikitini sasa. Akaenda akatoa kijitabu chake kidogo hivi. Yeye akawa anapiga dua tu, mimi napiga naitikia, piga dua. Tulikaa kama masaa mawili kutoka ile saa 7 saa 8 mpaka saa 9 tuko kule.
Dua tu.
Dua tu, anapiga kitabu, mimi naitikia, yeye anapiga dua.
Waitikia tu.
Yani mjomba, huwezi amini huyu mtu Maalim Seif, eh? Ukikaa ukija kumwangalia matendo yake mengine huwezi amini.
Mm. Amini.
Piga dua kisawasawa. Unajua yule ni sufi yule.
Mm.
Unajua sufi? Madhehebu ya dini ya, kuna Shafi, sijui kuna nani nani, au si?
Mm. Suni.
Sasa yule ni sufi. Unajua sufi watu wa dua sana, madhehebu haya sana yako.
Hiyo nimesikia leo kabla hilo nini ya sufi sija kulisikia leo.
Madhehebu hayo sufi hilo yapo hao.
Aha.
Piga sana dua pale mpaka saa 9 ile. Kamaliza dua, anaambia Abdul, mimi na wewe tumeshaomba hapa. Na vizuri wewe mwenyewe pia umekuwepo katika maombi ya kumuomba Mungu wako.
Mungu wako.
Sasa kizuri cha kukufungulia wewe swala. Kaambia alhamdulillah Mr. Jalali. Akanambia swala, jilinde wewe mwenyewe na matukio Vile vile naweza nikakuombea mimi, lakini ukawa wewe unaendeleza matukio yako na marafiki zako wabaya.
Na wewe ulimueleza ukweli kwamba una issue za wizi na nini?
Yote nimemwambia.
Ukweli kabisa. Hukumficha.
Sikumficha.
Na unga?
Unga sikumwambia.
Hukumwambia.
Sikumwambia unga.
Kwa hiyo ulimwambia tu masuala ya wizi na nini?
Natokea vitu vya ajabu, naambatana na watu kwenye wizi, unaenda kutokea kama juzi nimeambatana na ndugu yangu amekwenda kufa juzi, tumemzika.
Tumemzika.
Sasa hebu niombee dua, inawezekana huko mlikotoka au mbele vile vile kuna kitu kibaya. Kutokana mimi Muislamu naamini dua.
Kibaya. Dua.
Ndo akaniombea dua siku ya Ijumaa. Basi nilirudi mpaka kwake Mr. Jalal. Siku ile sikuondoka ile Ijumaa ile. Nikakaa kule kule kwake. Kaswali Isha, magharibi Isha, nikabinjuka kule.